Imekuwa ni faida sana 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 kwa kweli. Nilipotoka niye wenyewe kweli kuitikia wito wa Baba aliposema kwamba hata uzeni chochote kilichopo huko mpate kuja, njoni tufe wote.
Amen.
Mimi nikalitii lile bila tashwishi kabisa, kwa sababu kwanza hata hivyo nilikuwa nimeshakufa, nisingekuwepo hata sasa.
Kweli.
Lakini nilipofika hapa nilikuwa namuuliza hata kiongozi wangu anapofundisha, najua tumetoka katika kuugua sana na
Kiongozi wako ni upi?
Herbert
Si asimame apigilie. Amen.
kiongozi anaongoza mama ambaye ufahamu ni mzito kutokana na magonjwa ya kisukari, kwa hiyo yalishapiga ufahamu sana. Kwa hiyo kumbukumbu nakuta hakuna, anaweza akafundisha sana nakuta sielewi, lakini pia namshukuru kwa kunivumilia.
Amen.
Kwanza anaponivumilia, kuna siku nilimuuliza, kwani picha ya Mungu au hilo kusudi ni kitu gani? Akaniangalia, alafu ikabidi anijibu vizuri tu, maanake aliona sasa hata nisipomjibu ningeendelea kumsumbua tu.
Mm.
Lakini nilipofika hapa hii juzi, nilipofika hapa nimeweza kuona picha ya Mungu na kusudi la Mungu kabisa.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu Mwangosi hapa amesema mambo mazito sana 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 sana, ameeleza mambo mazito sana, na mimi kadri nilivyokuwa nikiomba kwa siku hizi zilizokuja, nikawa napata ufahamu wa vitu ambavyo kwamba wokovu wa Mungu ulikuwepo huko enzi hizo za mitume, watu waliokoka, lakini katikati hapa lilipita giza, hakukuwa na kuokoka, na ndio maana tulikuwa katika hayo makanisa ya kirokole na hakuna chochote kilichofanyika ambacho utakiona kipindi kile cha Matendo ya Mitume, hakipo.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio nikapata kujua kwamba wokovu wa Mungu uliuawa, uliuawa, uliuawa.
Mm.
Unaweza ukasema wokovu wa Mungu uliuawa au wokovu wa Mungu ameuawa, na kama ameuawa manake hayupo.
Mm.
Na ndipo Mungu kwa wakati mkamilifu akaweza kumuinua mtu ambaye ataurudisha wokovu wa Mungu kama
Amen. Amen.
ulivyotakiwa. Kwa hiyo hata kama wameua, uliuawa. Hii ni ishara. Nikawa najiuliza kwanza, hili neno wokovu ni fumbo. Huyu mtoto kuitwa wokovu ni fumbo. Wokovu ni fumbo. Kwa hiyo manake hata hiki kilichotokea hapa kinaashiria jinsi wokovu wa Mungu ulivyokuwa umeuawa huko, haukuwepo.
Mm.
Na kwa majira kamilifu ya Mungu ametaka kumwinua mtumishi wake ili aweze kuleta wokovu wa Mungu. Kwa hiyo wokovu ambao ndio huu, na kuleta ni vita, yote hiyo unayoiona ni vita, ni vita.
Amen.
Lakini iwe isiwe, itakuwa kama yule mwanamke aliyeusubiri wokovu wa Mungu kwa miaka 84 katika lile kanisa, alisubiri kuona wokovu wa Mungu. Na sisi tuko hapa. Jana wakati naomba nikashtukia, naomba alafu nasema na usubiria wokovu wako. Sikuelewa, ni maneno tu nayatamka, sielewi.
Mm.
Lakini kadri ninavyozidi kutafakari, ninapokuwa katika utulivu, ninapata kuelewa sasa kusudi la Mungu ni lipi, na picha Mungu aliyoipata ni ipi, aliyoitaka kwetu ni ipi, na hiyo itatimilika tu.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu akiona vyema kunihifadhi hata niuone wokovu wa Mungu, au niseme kwa sentensi nyingine, hata nimuone tena wokovu wa Mungu.
Amen.
Hapo kuna fumbo, lakini kama wokovu wa Mungu unakuja, maana huyo aliyeuawa atarudi. Ni atarudi tu.
Amen.
Uwe hai usiwe hai, watakaokuwepo watashuhudia hiki kitu, watashuhudia tu, kitarudi.
Mm.
Hii ni kuashiria kwamba wokovu wa Mungu uliokuwa umeuawa tangia miaka hiyo yote, tangia kipindi chote hicho, Mungu anaenda kurudisha wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Mimi nitaendelea kusubiria kwa uvumilivu wokovu wa Mungu hata utakapofika. Kwamba nitakufa katikati hapo, nilishakufa tangu siku nyingi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kufa hakuumi. Nilikuwa naongea na mama nikamwambia kifo hakiumi.
Mm.
Kifo hakiumi.
Na mkubwa huwa hatishiwi nyani. Kwa hiyo wakitutishia tutawaua, tutawaua. Mimi hata sikujua kama ningekuja huku. Nilisema huko nikiwa Gezaulole kwamba watanikuta hapa hapa, mimi sikimbii. Sisi hatujazoea kukimbia. Tanzania hatujazoea kuwa wakimbizi katika nchi za watu.
Amen.
Twende wapi? Hatuwezi kukimbia kwenda popote. Mimi siwezi kukimbia nikatoka katika nchi yangu eti namkimbia mtu. Hicho ni kitu hakiwezekani. Kama itanikuta Mbeya, jina la Bwana libarikiwe. Lakini sikimbii kwenda popote.
Amen.
Alikonitoa wazazi wangu, ninajua mimi nikimbie ili iweje, kwa sababu ukikimbia utakufa, ukibaki utakufa.